Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi Usuli lfiqhi, na tumefika katika babu bayani alfardhi walwajib wassunna wannadb biidhnillahi lkarim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya ni katika mizani ya mema yetu duniani na kesho akhera, na Allah awarehemu walimu zetu, mashekhe zetu hapa duniani na kesho akhera. Walwajibu walfardhu walmaktubu wahidun. Sheikh anasema unaposikia wajib na fardhi na walmaktub wahidun, haya yote ni majina yenye kutoa tafsiri ya kitu kimoja tu. Wa huwa ma yuallaqu, nayo ni jambo ambalo hufungamanishwa aliqabu bitarkihi, na adhabu kwa kuachwa kwake. Kiacha jambo la wajib unaingia katika hatari ya adhabu ya Allah duniani au kesho akhera. Lakini kama tulivyosema, kitabu chetu kimezungumzia khilaf za wanazuoni katika baadhi ya mitazamo mbalimbali katika sheria. Waqala ba'du ashabi Abi Hanifa, wamesema baadhi ya wanafunzi wa Abi Hanifa, alwajib, tukizungumzia wajib wenyewe wameona kwa sura nyingine kwamba ma thabata wujubuhu bidalilin mujtahadin fihi, ni jambo ambalo limethibiti wajibu wake kwa dalili iliyofanyiwa jitihada ndani yake, yani ilionyeshewa jitihada, ikapekuliwa pekuliwa, ikaangaliwa, basi katika sura kama hiyo, hiyo ndio inapatikana wajibu. Kalwitri wal udhiya, kama witri na udhiya indahum, katika mitazamo yao. Walfardhu, na sura ya fardhi, wao wamesema kwamba tunaposema fardhi kwa mtazamo wa wanafunzi wa Abi Hanifa na wajibu ni vitu viwili tofauti. Kama wamevyosema, alwajibu ma thabata wujubuhu, ni jambo limethibiti wajibu wake bidalilin mujtahadin fihi, yani jambo limethibiti wajibu wake kupitia dalili iliyooneshewa jitihada ndani katika jambo hilo. Lakini walipokuja upande wa fardhi wakasema ma thabata wujubuhu, ni lile ambayo limethibiti wajibu wake bidalili maqtu'in bihi, kwa dalili ya kukata iliyokatiwa shauri moja kwa moja. Kasalawati alkhamsi, kama vile sala tano, wazakawati na zaka, almafrudha zilizofaradhishwa, wama ashbahaha, na yote yaliyofanana na hayo. Wa hadha khata, na hili ni kosa. Lianna tariqa alasma alshar'u, kwa sababu njia ya majina sheria, wa lugha na lugha, walistimal na matumizi yake, walaysa fi shay'in, na si kwa chochote katika chochote, min dhalika, katika hayo, farqun, Kutofautisha baina ma thabata bidalili maqtu'in bihi, baina kile kilichothibiti kwa dalili iliyokatiwa shauri moja kwa moja, au bitariqin mujtahadin fihi, au kwa njia iliyooneshewa ijtihada ndani yake. Faslun, kwa huo ni mtazamo, kuna sura hizo. Wa amma sunna, ama upande wa sunna, fama rusima, ni lile ambalo lilioandikwa na kuchorwa, liyuhtadha bihi, ili lipitiwe kwalo au liigwe, ala sabili istihbab, pia lifuatwe kwalo kwa njia ya kupendekeza. Wa huwa wahia wanaflu wanadbu bimaana wahid, nalo hiyo sunna au kasema naflu au nadbu ni maana moja. Kwa kusema sunna, naflu, nadbu maana wahid. Wa minan nasi, lakini baadhi ya watu katika mapote ya Islam, man qala, wapo waliosema sunnatu. Tunaposema sunna ni tofauti na naflu na nadbu. Ma tarattaba ni jambo ambalo lililowekewa utaratibu, kasunani ratiba, kama vile sunna ratiba ma alfaraidh qablia baadia. Wanaflu wanadbu, tunapoelezea naflun nadbun ma zada ala dhalika, yale yaliyozidia hapo. Wa hadha la yasihu, na hii haisihi, lianna kulla ma warada sharu, kwa sababu kila kilichokuja kikapokelewa na sheria biistihbabihi, kwa kukipendekeza kwake, fa huwa sunna, hicho ni sunna. Sawa kana ratiba, sawasawa iwe ni sunna za ratiba, rawatib zilizopangiliwa kwa taratibu fulani, au ghaira ratib, au hazijapangiliwa. Fala maana lihadha alfarq, hakuna maana tofauti yoyote. Faslun, faslu nyingine inasema idha qala sahabiyu, anaposema sahaba mathalan, sahaba amesema amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikadha, Mtume ameamrisha kitu fulani, wajaba qabuluhu, ni wajibu kuipokea. Wayasiru, na inakuwa kama lau qala, kama lau angelisema qala Rasul sallam, amesema Mtume sallam amartu bikadha. Waqala ashabu Daud, wamesema wanafunzi wa Daud, yani Daudi ibn Ali ibn Khalafi al-Asbahani, la yuqbalu, haitokupokelewa kauli ya huyo sahaba, hata yunqala lafdhuhu, paka linakiliwe tamko lake. Wadalilu, yani tamko la Mtume. Wadalilu ala ma qulnahu, na dalili ya hayo tuliyasema kwamba sahaba akisema hivyo sisi tunapokea kauli yake. Huwa anna rawi, ni kwamba hakika rawi mpokezi, musaddaqun, ni mwenye kusadikishwa, fima yarwihi, katika kile anachokipokea na kukisimulia. Wa huwa, katika hali ya kwamba yeye huyo bwana arifun bil amri, ni mwenye kutambua amri wa nahi na makatazo, liannahu lughatah, kwa kweli ni lugha yake. Fawajaba an yuqbala kasairi ma yarwihi, ni wajibu kupokea kama baki ambayo anayasimulia na kuyapokea. Faslu. Fa amma idha qala, ima ataposema umira fulanun bikadhaa, ameamrishwa fulani kwa kitu fulani, au umirna bikadhaa, au nuhina an kadhaa, tumeamrishwa kitu fulani, tumekatazwa kunako kitu fulani. Walam yusammi al-amiri, na hakumtaja muamrishaji, jambo hilo humila dhalika ala rasulillah, litabebwa na kupelekwa kwa Mtume. Wakadhalika in qala, hivyo hivyo kama atasema mina sunna kadhaa, miongoni mwa sunna kuna jambo kadhaa, humila ala sunnati rasuli, ala sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, tapelekwa juu ya sunna za Mtume. Waqala ashabu Abi Hanifa, lakini wamekuja wanafunzi wa Abi Hanifa wakasema la yuhmalu ala dhalika, haliwezi kubebwa juu ya hilo na kufanyiwa kazi illa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Wa huwa qawlu Abi Bakar Shirafi wa hadha ghairu sahih, na hii sio sawa. Lianna alladhi yuhtaju biamrihi wa nahyihi wa sunnatihi huwa Rasul sallam, kwani yule ambaye hufanyiwa hujja amri zake na makatazo yake na sunna zake ni Bwana Mtume sallam. Fa idha atlaqa sahabiyu dhalika, atapoliachilia sahaba katika kulisema katika sura hiyo, Wajaba an yuhmala alayhi, ni wajibu kulipeleka kwake Mtume kwamba ni lake sallallahu alaihi wasallam. Babu alqauli fi nahyi, mlango katika kuelezea nahi, makatazo. Annahyu, katazo, yuqaribu al-amra fi akthari ma dhakarnahu, kwa kweli katazo linakaribiana na amri katika mengi tuliyoyataja, ila isipokuwa anni, mimi, ashiru ilaihi, naashiria juu ya hilo, ala jihati ikhtisari, katika upande wa ufupi tu kidogo, wa ubayinu, na bainisha ma yukhalifu al-amra fihi, yale yanaenda yanatofautiana na amri ndani yake insha Allah. Fa amma haqiqatuhu, ama uhalisia wa katazo, fahuwa alqawlu alladhi, nao ni kauli ambayo yustadaa bihi, hutakiwa kupitia kauli hiyo, tarkul alfi'lu, kuacha kufanya kitendo, mimman huwa dunahu, kutoka wale ambaye alio chini yake, wa min ashabina, na miongoni mwa jamaa zetu, manzada fihi, wapo waliozidisha ndani ya hilo, ala sabili lujub, kwa kusema kwa njia ya lazima, kama dhakarnahu fil amri, kama tulivyotaja hilo katika swala la amri. Faslun, upambanuzi. Walahu, na inayo hiyo tamko ya walahu nahyu, yani inayo hiyo katazo, sighatun, tamko, tadullu alayhi fi lugha, inajulisha juu ya katazo hilo katika mambo ya lugha. Wa huwa qauluhu, nao ni kauli lake, tamko lake, la tafalu. Waqalat al-ash'ariyya, wamesema maashaira, laisa lahu sigha, katazo alina sigha, alina tamko. Waqad madha dalilu alayhi, na imeshapita dalili juu ya kulisimulia hilo, fil amri, katika mlango wa amri, ukirudi nyuma huko tumeeleza. Faslun, wanuzi. Wa idha tajarradat sighatuhu, tamko lake lile la nahwi linapokuwa limebaki tupu, halina vikwazo la kuzuia zuia, likabaki lenyewe kama lenyewe, basi ujue tamko hilo la nahwi hiyo iktadat tahrimi, itahukumia au itafidisha uharamu. Lakini ufahamu, sio kila katazo hufidisha kuharamisha. Waqalat al-ash'ariyya la yaktadhi at-tahrima wala ghayrahu, haifidishi kuharamisha wala vinginevyo, illa bidalili, isipokuwa ipo dalili. Wadalilu ala ma qulnahu, na dalili yale tuliyosema ni kwamba anna sayyida min al-arabi, kwamba bwana katika Waarabu, idha qala liabdihi, ataposema kumwambia mtumwa wake, la tafal kadha, usifanye kitu fulani, fafala, yeye bwana akafanya yule, istahaqa dhamma wat-tawbikh, atastahiki kupata lawama na kukashifiwa na kutolewa maneno makali. Fadalla ala annahu yaktadi tahrim, inajulisha juu ya jambo hilo, inahukumia uharamu. Faslun. Wa idha tajarradat sighatuhu, tamko lake hilo la nahi linapokuwa limebaki tupu, iktadat tarka, itahukumia kuacha, ala dawami, moja kwa moja, ni kwa kudumu tena, wa ala alfauri, na kwa haraka, bikhilafi al-amri, kinyume na amri. Wadhalika, na hilo, anna al-amra, ni kwamba amri, yaktadhi ijaba alfil, inahukumia kuwajibisha kitendo kifanyike. Fa idha faala marratan fi ayi zaman fi'lan fa'lan sumia mumtathilan, kwa muda wowote zama yote atapokuwa amefanya kitendo hicho ataitwa mtekelezaji. Wa fi nahi, na katika katazo, la yusamma muntahia, hawezi kuambiwa ni mwenye kuacha, illa idha sara, isipokuwa atapofanyiza haraka, ila tarki ala dawam, kwa juu ya kuacha kwa muda wote. Faslun, pambanuzi. Wa idha nuhiya an shay, kinapokatazwa kunako kitu fulani, fa in kana lahu, ikiwa kina kitu hicho, dhiddun wahidun, kinyume kimoja, fahuwa amrun bidhalika dhiddun, ndio amri ya hicho kinyume chenyewe. Kasaumi fil idaini, kama saum katika idi kubwa na ndogo. Wa in kana lahu addadu, ikiwa ina vinyume vingi, kazina, kama zina, fahuwa amrun bidhiddin, itakuwa ni amri ya kinyume kimoja, min addadihi, katika vinyume vyake. Liannahu, kwa vile, la yutawassalu ila tarki almanhiyu anhu, haitofikika katika kuacha kile kilichokatazwa kwacho, illa, isipokuwa, bima dhakarnahu, kwa yale tuliyoyataja. Faslun. Wa idha naha an ahadi shay'ain, pindipo anapokataza kuhusu kimoja katika vitu viwili, kana dhalika nahya an jami bainahuma, inakuwa ni katazo juu ya kuvikusanya vyote viwili. Wayajuzu lahu fi'lun ahadihima, inajuzu kwake kufanya kimojawapo, Waqalat Mu'tazila, Mu'tazila wanasema yakunu dhalika, inakuwa jambo hilo nahya anhuma, ni katazo kwa yote, fala yajuzu fi'lu wahid minhuma, haifai kufanya kimoja katika hivyo. Wadalilu, na dalili ala ma qulnahu, juu yale tuliyasema, huwa nayo anna nahya, ni kwamba katazo amrun bitarkin, ni amri ya kuacha. Kama anna al-amra, kama ilivyokuwa amri, amrun bifili, ni amri ya kufanya. Thumma inna al-amra, kisha hakika amri bifili ahadihima, ya kufanya kimojawapo, la yaktadhi, haifidishi wujubuhuma, wajibu wa vyote viwili. Fakadhalika al-amru bitarki ahadihima, hivyo hivyo amri ya kuacha kimojawapo, la yaktadhi wujuba tarkihima, haihukumii na kutoa faida wajibu wa kuviacha kwake vyote hivyo viwili. Faslun. Wanahyu, na katazo, yadulu ala fasadi almanhiyu anhu, yajulisha juu ya kuharibika kilichokatazwa kwacho. Fi qauli akthari ashabina, katika kauli ya wengi katika jamaa zetu. Kama yadulu al-amru, kama inavyojulisha amri, ala ijzai, juu ya vifungu vifungu, almamuri bihi, ya kile kilichoamrishwa kwacho. Thumma ikhtalafa haula, kisha hawa jamaa wametofautiana. Faminhum, miongoni mwao, man qala, wapo waliosema yaktadhi alfasad, huhukumia hufidisha, yani kuharibika, min jihati alwad'i, kutokana na upande wa muweko, fi lugha, katika lugha. Wa minhum man qala, wa miongoni mwao wapo waliosema yaktadhi alfasad, ina hukumu kuharibika, min jihati shari, upande wa sheria. Wa min ashabina, miongoni mwetu mwa jamaa zetu, man qala, wapo waliosema annahyu, katazo kama katazo, la yadulu ala alfasad, alijulishi juu ya kuharibika kitu. Wa hukia ani Shafi'i, imesimuliwa kutoka kwa Mashafi rahimahullah, ma yadulu alayhi, anajulisha juu ya hilo. Wa huwa qawlu taifa, nao ni kundi ni kauli ya kundi min ashabi Abi Hanifa, katika wanafunzi miongoni mwa wanafunzi wa Abi Hanifa, wa aktharu almutakallimina, na wengi katika almutakallimin. Wakhtalafa alqailuna bidhalika, wametofautiana waliosema katika hilo, fi lfasli, katika kutenganisha baina ma yufsidu wa baina ma la yufsidu, baina ya kile kinachoharibika kinachofisidisha na kile ambacho hakifisidishi, yani kwa maana kwamba kinachoharibika na kisichoharibika. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, in kana fil fi'li, ikiwa katika kitendo almanhiyu kilichokatazwa, ikhlalun, kuna kukosesha, bisharti sharti, fi sihati, katika kusihi kwake, in kana ibada, ikiwa ni ibada, au fi nufudhihi, au katika kupitishwa kwake jambo lilo, in kana aqidan, ikiwa ni mkataba, wajaba alqada'u, ni wajibu kulipa, bifasadihi, kwa kule kuharibika kwake. Wa in lam yakun fihi ikhlalun, ikiwa ndani yake hakuna kukosesha, bisharti sharti, lam yajibi alqada'u, haitokuwa ni wajibu kulipa, bifasadihi, kwa ufasadi wake, kuharibika kwake. Waqala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, in kana nahyu, ikiwa lile katazo, yakhtasu bilfili manhiyu anhu, linahusishwa kwa kitendo kilichokatazwa kwacho, kasalati fil makani najis, kama swala katika sehemu iliyonajisika, iktadha alfasad, inahukumia hapo hiyo swala imeharibika. Wa illam yukhtassu almanhiyu, ikiwa haijahusishwa kwa kilichokatazwa kwacho, kasalati fi dari almaqsuba, kama kuswali katika nyumba iliyoporwa, lam yaktadhi alfasad, haihukumi kuharibika. Wadalilu ala anna nahya yaktadhi alfasad, na dalili ya kwamba katazo linahukumia kuharibika, ala itlaqi, moja kwa moja, lina hukumu juu ya ufasadi ya kuharibika jambo, annahu ni kwamba idha umira biibadati, itapoamrishwa ibada, mujarrada ani nahi, iliyoepukana na katazo, alafu fafala ala wajhi manhiyu anhu, ile ibada akaifanya katika sura iliyokatazwa, fa innahu lam yati bil ma'mur, yeye atakuwa hajatekeleza kile kilichoamrishwa, ala wajhi alladhi iktadahu, katika sura ambayo inakufidisha al-amru, ile amri, fawajaba an tabqa al-ibada alayhi, itawajibika kubaki ibada juu yake kama kanat, kama ilivyokuwa. Hapa sasa kuna mitazamo mingi, kwa sababu kuna watu ambao wamesema mfano kufanya biashara wakati wa adhana ya Ijumaa ambao tumekatazwa sisi. Je, hivi hukumu inaenda kuharibu biashara moja kwa moja au biashara inaswihi leo unapata dhambi? Ndio, yani msingi wake ni huu hapa. Wapo waliona kwamba ile hoja Inaharibu kabisa biashara moja kwa moja. Wengine wanasema kama masharti yamepatikana ya kila kitu, ile katazo aliende kuvunja sharti, biashara imeswihi, ila utapata tu dhambi, kwa sababu ile katazo alikuja kuharibu sharti za biashara. Kama mmekubaliana na wakati wa adhana ya Ijumaa, japo ni haramu kufanya biashara, kufanya kitu chochote, utapata tu dhambi, lakini biashara itaswihi. Wengine wakasema hapana, biashara haiswihi. Kwa hiyo kuna mtazamo, na ndio hicho alichokuwa na kizungu anachizungumza Sheikh, ikiwa ile katazo inaenda kuikosesha sharti katika kusihi kwake, ikiwa ni ibada au kupitisha kana, basi wajaba alqadau, inawajibu kulipa bifasadi, kwa kule kuharibika kwake. Wa in lam yakun fihi ikhlalu bisharti, ikiwa ndani yake hakuna kukosesha sharti, lam yajibu alqadha bifasadi. Kwa hii ndio sura ambayo iliyopo.